Jalia Salum Magona, naishi Morogoro. Mimi nilianza biashara siku nyingi, siku nyingi, yani tangu namaliza chuo, wakati naolewa, pesa nilotunzwa kwenye kitchen party
Damasari weka kichwani.
nikaanza kununua cheni cheni, hereni, vikuku nini, nikawa nauzauza. Baadaye ikafel kwa sababu mimi ni mtu wa aibu aibu sana, yani ile kutembeza sijui mtaani, yani naonaga aibu mtu anipate. Ehe. Baada ya hapo ikafail. Ilivyofail nikapata tena biashara nyingine. Nikawa nauza nguo nguo. Yaani baada ya kupata mtoto nikatamani sasa mtoto vile ninavyomvalisha kuuza nguo. Nikaanza nguo za mitumba. Mshahara wangu mmoja nikautenga, nikaagiza balo la nguo za watoto, nikawa nauza kazini, napeleka, nabeba lile roba lile, naenda na bodaboda, zikibaki nampa mtu, napeleka kwenye mnada. Siku nyingine naenda mwenyewe mnadani, napiga hadi 150,000, 200,000, narudi nyumbani. Changamoto ikaja, husband hataki kwenye, kwa nini unaenda kwenye masoko masoko, watu watakuona sijui nini na nini. Nikaacha. Kama unataka tafuta frame basi. Kwa sababu mimi na kupika pika na napenda penda yani vyombo vyombo nini. Hasa nikasema sana fanyaje? Yani nika vyombo vyombo vile nikipika na posti status, watu jamani si utuletee si nini na nini. Basi nikatafuta kalaki tatu kangu nikaagiza vyombo Zanzibar. By that time nataka kuagiza vyombo ndo nikaona tangazo la Dazufa. Nakumbuka nilikuwaga likizo. Yaani mwanzo mwanzo 2000 Dazufa ilikuwa 2000 na ngapi? 20 mwishoni sijui. Nikajiunga na Muslimah Boss. Aim yangu ya kujiunga Muslimah Boss, mimi nilikuwa nataka support yani ya Waislamu wa dada wa dada, yani nikiona vile mdada anaendesha gari, yani mimi roho inaniuma. Sasa mimi nitapataje gari?
Lini?
Alafu naona yani naona aibu, yani nafanyaje biashara sasa? Huyu kapataje? Yani nikimuona mtu hivyo roho inaniuma. Nikasema hebu ngoja nijiunge Muslimah Boss. Napataje hela? Nikachukua hela yangu nikampa Dazufa. Papasi yangu nataka niwe nabustiwa. Mimi naona aibu, yani mimi mbele za watu naona yani kujielezea siwezagi. Yani hata biashara
Mm.
hata hiyo biashara sasa nitauzaje hivyo vyombo? Nauzaje au nikifungua frame? Basi nikafungua hivyo vyombo vyangu nikawa nauza nyumbani nyumbani nyumbani. Kwa sister Dazufa hapa siuzi, siku nyingine nampigia Dazufa simu, mbona sijauza leo? Ananiambia hiyo ndio biashara.
No, kwamba kuletea wateja nyumbani.
Imove kidogo si
Basi nikapata na connection, Dazufa akaniconnect na watu wa vyombo. Nikaagiza vyombo China mara ya kwanza nikaletewa, mara ya pili sasa nikamwomba husband hela, nikamwambia hebu niongezee.
haonekani that haonekani.
Dazufa ananipush, agiza vyombo vingi vingi, watu wanataka agiza vyombo China. Dazufa kuna mtu akaniunganisha naye bwana, nikajitela milioni 3. We, vyombo havijaja vimechelewa. Husband sasa hiyo hela ulochukua mama.
Ndoa ikawa chungu.
Nafanyaje? Hamna. Akawa ananiambia hao watu wako watakudhulumu si nini na nini, tumeendaenda. Nikavipata vile vyombo. Kuvipata nikawa nauzauza nyumbani, nauza nyumbani hivyo hivyo. Yani nyumbani sasa challenge yake upati wateja wale wengi wengi.
Mm.
Unawauzia wale wanaokujua jua kama kazini, wachache wachache.
Wanaokujua.
Sasa vyombo vinakuwa vingi. Na mimi ndo nataka niwe successful woman.
Mm.
Yani natamani niwe mdada wa Kiislamu, nimevaa abaya langu nzuri na gari yangu nzuri, yani
Mm.
We.
Mashallah.
Sasa hiyo ndo shida napata. Staje? Hebu nijipange pange, nijipange pange, nijitafute, nitafute frame. Frame natafutaje? Mimi muoga, yani wa kuthubutu ni muoga. Dazufa akinipa counseling, nikapambana, nikasema hebu ngoja nijitoe. Mwaka huu nikalipia frame mjini. Nikasema Mungu wangu, hili duka nitafunguaje? Inabidi nifungue kwa dua ya maana, nitauza kweli. Nitauza kweli vyombo. Basi alhamdulillah nimelipa frame ya miezi 6, nikaingiza vile vyombo japokuwa vilipelea pelea kidogo, lakini nikajitafuta tafuta vingine, zoea yani kujiexpress myself. Sasa hivi naweza yani ile kukutana na watu connection, yani watu wengi wengi, challenging nyingi nyingi.
Kama leo. Mm.
Alhamdulillah sasa hivi naona kama nimesimama, yani of course nimesimama sasa hivi.
Mashallah.
Hata husband mwenyewe utamsikia vipi leo, naambia leo nimepiga na 200,000 hapa.
Na heshima inakuwepo.
Alhamdulillah, nashukuru. Basi ndio hivyo. Nashukuru Mungu alhamdulillah.